Karibu kwenye hii exclusive nyingine kutoka Ayo TV pamoja na millardayo.com, na leo hii tunaye mrembo wa Kitanzania ambaye anaitwa Joyce Kiango ambaye amemake headlines sana kwenye social media baada ya kuwa ana staili yake ya tofauti katika ufundishaji, lakini kuna wengine wanaenda mbali zaidi na kuongezea ubunifu kwa kile ambacho anakifanya. Sasa yeye huyu anafundisha kwa namna ya tofauti, yani hata wanafunzi the way ambavyo anawafundisha inakuwa ni tofauti sana na huenda hujawahi kuiona pengine popote, lakini pia kupitia hizi video fupi ambazo zitakazokuonyesha jinsi ambavyo alivyokuwa anafanya, nafikiri utaelewa ni kitu gani ambacho mimi nakizungumzia. Sasa tutazungumza naye baadhi ya mambo fulani ambayo we mwenyewe nafikiri unahitaji kuyafahamu kiundani zaidi kuhusiana na yeye. Hii ni Ayo TV, mimi naitwa Godfrey Thomas. Habari ya leo?
Salama, habari?
Safi, mambo?
Poa. Naitwa Joyce George Kiango na miaka 25. Nimesoma shule ya msingi Msewe, nikaja nikasoma Zanaki form 1 mpaka form 4, nikaenda chuo Dodoma cha ualimu.
Baada ya kuhitimu sasa safari yako ikaanzia wapi?
Baada ya kuhitimu nilianza kwenda pre-form 5 Makongo, nikasoma pre-form 5. Baada ya hapo nilikuwa navutavuta kidogo muda kwa sababu nilimaliza shule na umri mdogo kidogo. Kwa hiyo nilikuwa navutavuta muda ili nifike miaka 18 ambayo inaruhusiwa sasa kuanza kusomea ualimu. Kwa hiyo nilipofika tu nikaenda chuo Dodoma.
Okay, baada ya kuhitimu ikawaje kuanza kupata kazi ya kufundisha?
Baada ya kuhitimu nilivyorudi nyumbani kulikuwa kuna shule iko kule Mbezi Makabe nyumbani kwa baba na mama. Nilikuwa kama najitolea kwa sababu nilikuwa nimezoea ile kuamka asubuhi kwenda darasani. Kwa hiyo nilipoona muda umekaa sasa kukaa tu nyumbani nikaona it's not kwangu mimi hainifurahishi. Kwa hiyo kuna shule iko karibu, kwa hiyo nikawa naenda tu nashinda na walimu, najifunza funza, najitolea kufundisha. Mpaka kuna siku moja baba alipigiwa simu na rafiki yake mmoja akamwambia Joy amemaliza chuo, akasema yes amemaliza. Basi kuna shule fulani inahitaji mwalimu, mwambie aje kufanya interview. Basi nikaamka nikaenda kufanya interview. Baada ya kufanya interview, ninakumbuka ile interview ilikuwa kidogo ina ugumu kwa sababu mimi nilisoma Dodoma chuo. Kwa hiyo vyuo vya Dodoma kidogo vilikuwa tunafundishwa vizuri yes, lakini kulikuwa kuna jinsi ya kutamka hizi letter A B C D ambazo walikuwa wanatamka kwa njia ya sound. Mimi chuo nilikuwa sijajifunza. Kwa hiyo niliingia interview ya darasani ya kufundisha, nilipewa somo nifundishe na niandae kila kitu, niliweza. Lakini nilipokuja sasa ile wakati ambao nikaambiwa sasa twende interview ya ofisini ambayo nilikuwa nimeandikiwa letter, nakumbuka na academic wangu ameniandikia A, B, C na D, akawa ananiambia nizitamke kwa jinsi ya sound. Kwa hiyo pale kidogo ilikuwa ngumu kwa sababu mimi sikuwa nimefundisha. Kwa hiyo mpaka nimetoka pale nikawa nasema sijui kama nitakuwa nimepatia interview, sijui kama nitakuwa nimepata kwa sababu aliniambia watanipigia simu, lakini jinsi nilivyosoma zile sound nilishindwa kabisa kutokana tu chuo sikufundishwa.
Okay, baada ya kuhitimu ulipata nafasi ya kujitolea kwa muda gani, yani bila kulipwa chochote?
Nilikaa kama mwezi hivi. Sio sana. Yes.
Okay, sasa safari yako ya ufundishaji inakuwaje? Kwa sababu tunaona una aina ya tofauti sana ya ufundishaji unapokuwa darasani unafundisha wanafunzi.
Ukiwa chuo unafundishwa kwamba mwalimu ni lazima uwe creative. Utumie jinsi yoyote ambayo unahisi ni sahihi, ambayo ina maadili pia kuwafundisha watoto wako. Kwa hiyo kuwa creative ni moja ya kitu ambacho tunafundishwa shule. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikawa natamani pia kuwafundisha wanafunzi. Unajua mimi nafundisha watoto wadogo. Kushika chaki na kukaa ubaoni kila saa kumfanya mtoto concentrate ubaoni ni kitu ambacho kwa watoto inakuwa ngumu kidogo, lakini kuna hizi njia ambazo tofauti tofauti ukikaa ukifikiria unaona kabisa kwa umri ule mtoto anapenda kucheza, anapenda kurukaruka. Kwa hiyo nikawa nasema kwa nini nisitumie hizi vitu ambavyo watoto wadogo wanazipenda, mimi nizifanyie creative kwa jinsi ambavyo mimi nataka somo langu lieleweke, kisha niwafundishe. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo. Kwa mfano watoto wanapenda kucheza, kukimbizana, nitatafuta tu njia ambayo tutakimbizana, labda hapa nitaandika number words, hapa nitaweka namba, nitaambia okay, unakimbia unaenda kutafuta number word 20. Ile kukimbia tu, lakini akienda akinichukulia the word 20, mimi kwangu inakuwa nzuri, yeye anakuwa amefurahia, lakini na mimi pia somo langu linazidi kukaziwa kwa wakati huo.
Na mara nyingi unafundisha masomo gani?
Nafundisha arithmetic, nafundisha relation, communication, nafundisha health care, environmental care and arts.
Mabadiliko yako ya ufundishaji yakoje? Kwa maana kwamba tangu ulivyoanza kutumia hii style ambayo pengine huenda watu wengi hawajawahi kuizoea au hawajawahi kuiona, matokeo yake yakoje?
Somo linaeleweka. Watoto wanapenda kuja shule kila saa, kila siku, yani sijai kupata complaints kwamba mtoto anaamka asubuhi hataki kuja shule, no, kwa sababu anajua kuna vitu vingi anakuja kufanya. Pia uelewa watoto wangu creative, yani wamekuwa very, yani wamekuwa wako active. Yani naweza nikachukua wanafunzi nikaeka hapo, yani chochote nitachotaka kuambia kwa wakati wote wanakuwa active, kwa sababu ni ile ambayo ile tabia ambayo tumezoea, kila siku tutacheza, kila siku tutaimba, kila siku tutakuwa active, tutakimbia. Kwa hiyo watoto wangu wamekuwa active. Sio yule mtoto ambaye ukimwambia njoo fanya hivi, labda atazuba zuba kidogo, no, they are active.
Style yako hii ya ufundishaji unafikiri labda ulishawahi kuiona kabla, kwa maana kwamba kuna watu wengine wana practice hii style, au wewe unafikiri wewe ndio umekuja nayo peke yako?
Mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza, huwaga najifunza, lakini kwa hivi ninavyofanya kwa hapa sijaona sana. Lakini nahisi kama kwa wenzetu pia labda kuna watu, baadhi ya watu wanaweza wakawa wanafanya, lakini pia sijaangalia sana nikaangalia kwamba wao wanafanya, lakini kwa hapa sijaona. Nimeona ni kitu kama vile kigeni ambacho watu wengi wanashangaa.
Ufaulu wa wanafunzi darasani ukoje? Yaani kwa maana kwamba tunafahamu mwanafunzi anapofundishwa akili ikiwa imechangamka, kwa maana kwamba asubuhi labda tunakumbuka kipindi cha nyuma watu walivyokuwa wanasoma, asubuhi mtu anaamka, akifika shuleni anaanza mazoezi ya kukimbia, labda kuzunguka shule nzima, alafu baadaye anaingia kwenye paredi labda ile ya mstari, alafu baadaye anaingia darasani, anakuwa yuko bright sana kichwani. Kwa ile style yako ile, kwa sababu wanafunzi wanaanzia chini wakiwa wanafundishwa kwa design ile, vipi sasa ufaulu wao unakuwaje kwa marks na nini?
Ukija kwenye mtihani inakuwa pia hata ufaulu unakuwa mzuri, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavitoa kwenye mtihani, wakati huo huo umeshamfundisha kwa njia tofauti. Kwa hata kama imetolewa kwenye mtihani atakumbuka tu, okay, hapa Teacher Joy alinifundisha kwamba nikiwa nataka kuspell this word nitacheza hivi au nitafanya hivi, nitakumbuka. Kwa hiyo unakuta tu it's easy, yani hata akiona swali anakumbuka kwamba okay, hapa tulispell this word kwa kufanya hivi. Kwa hiyo anaweza akakumbuka by that time anafanya mtihani akakumbuka kwamba alifanyaje, inakuwa rahisi, tofauti na ile angekuwa hana hiyo njia yoyote ambayo mimi nilimwelekesha ambayo nikamfundisha. Anaweza akasoma lakini swali kawa gumu, lakini akikumbuka mbona siku ile tulicheza hivi, mbona siku ile tulikimbizana tukafanya hivi, anakumbuka. Kwa hiyo ufaulu unakuwa mzuri.
Baada ya watu kuona style yako hii ya ufundishaji, watu wengi sana walivutiwa nayo, mpaka tukaona kuna baadhi ya mastaa pia au watu maarufu walipost kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii.
Watu wapo wengi wengi sana, lakini kwanza mi namfundisha mtoto wa Uncle Zumo, Maizumo. Kwa hiyo once nilivyokuwa namfundisha baba yake, familia yote, kwa sababu wote watatu wao familia ni waigizaji. Kwa hiyo walivyoposti vile, wakaja watu wengi, wakaja TZ Shedroom, Albert Msando, kina Juma Lokole, yani page zilikuwa nyingi sana. Kuna mtu anajiita Abi, zilikuwa nyingi. Kwa hiyo nashukuru waliniona from the beginning, nilikuwa naona nafanya kitu cha kawaida sana. Nilipata interview nyingi Mwananchi, TBC, kitu cha kawaida, lakini kumbe once unafanya kitu unakiona kwa kawaida, ukirudi kwenye jamii, jamii anaona mbona huyu mtu anafanya kitu cha tofauti, afu anaona cha kawaida. Kwa hiyo once nilivyoona watu sasa wenye majina yao, watu maarufu wananipost, I was like okay, kumbe nafanya kitu kizuri pia katika jamii.
Watoto wa masta gani maarufu ambao unawafundisha sasa pale shuleni?
Wa Uncle Zumo, Maizumo, na mtoto mwingine tena wa mtangazaji wa TBC Salma Dakota. Yes.
Maya anakuwaje shuleni? Kwa sababu tunafahamu kwamba ni mtu ambaye ukimwangalia kiuhalisia unaweza ukasema labda ana akili za kikubwa sana. Unapokuwa naye darasani inakuwaje?
Yuko mkimya, mpole sana. Mai, hauwezi ukamkuta Mai anaongea kama hujamwambia ongee. No. Kwa once niliposikia namfundisha Mai, siku hiyo nilipigiwa simu kwamba Mai anakuja darasani kwako, mwenyewe nilishtuka kidogo nikasema tena, kwa sababu kuna vitu vitu nikiangaliaga naonaga anaongeaga, lakini it's totally different, hayuko vile hata kidogo. Darasani akikaa kimya amekaa kimya.
Ukimpa chance ya kuongea Mai ataongea, but once hujampa chance ya kuongea huwezi kumuona anaongea, anasumbua. Lakini kidogo sasa hivi anaanza kubadilika kutokana na ile watamchokoza, watafanya hivi, lakini ni mtoto ambaye sio mkorofi, ni mkimya. Na mimi nahisi kama akielekewa kamera labda akiambiwa action ndio anaanza kuongea, lakini darasani once ukiamua kusema sasa leo Mai labda asiongee, aongee, yule mtoto ni mpole, yuko tofauti na watu ambao tunavyomuona akija kwenye uigizaji.
Hajawahi kuonyesha ukali wowote ule, kwa maana ya kwamba kuna muda yani akiwa na anaigiza kwenye maigizo yake, wakati mwingine anakuwa mkali au kuna vitu ambavyo anavizungumza yani huwezi kutegemea kwamba anaweza akavizungumza. Haijawahi kutokea.
No, hajawahi kwa kweli. Labda mpaka mimi mwenyewe niamue kumuuliza, labda nione kitu nimefurahi afu kesho nikija nikamwambia jana umefanya hivi na hivi, ndo ataniambia, lakini hivi hivi no. Mashavu napata, like kuna shule zinakuja zinani approach, zinanihitaji, mengine napata niende nikafundishe semina walimu wenzangu. Kwa hiyo hizi opportunities zinatokea zinakuwa nyingi, lakini ndoto yangu kubwa moja ni siku moja na mimi niweze kufundisha walimu wenzangu ambao wanafundisha watoto wadogo. I have this dream kwamba yes nitafundisha, lakini mwisho wa siku na mimi nitatamani sasa kuwa na vijana wenzangu wenye umri kama mimi ambao wanatamani kuwa mimi, tukae chini sasa tufundishane kwamba tunatakiwa tufanye hivi na hivi na hivi. Pia natamani pia hata nipate wakati tumefunga shule niliandaa program ya Kids Connect. Kwa hiyo still Kids Connect tulifanya kipindi cha likizo, lakini napenda hiyo ina muendelezo hata kama likizo imeisha sasa hivi tumerudi mashuleni, kwa hiyo ina muendelezo. Kwa na ndoto nyingi.
Ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas.